Niwakaribishe wote ambao tupo hapa na wale wanaotufuatilia kila mahali kwa ajili ya mitandao. Niwakaribishe. Ninaomba tufungue kitabu cha Zaburi sasa sura ya 16 na mstari wa 3. Na ninachoomba ninaponena neno la Mungu, nisikilizie moyoni mwako, nitakusaidia sana. Watu wanafunguliwa kwa sababu Mungu anasema nini kwenye neno lake. Shida moja, kwa sababu watu wengi ambao wamepotosha Injili walinena maandiko matakatifu na sio neno kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo haliwezi kuleta changes yoyote. Biblia inanifundisha, naambia maandiko yanaua, lakini roho huyahuisha. Kwa hiyo kama hukupewa neno kutoka kwa Mungu ukafundisha theology, itaua roho za watu na Mungu hawezi kutembea. Kinachofanya Mungu anashuka ni lile neno ambalo amekaa nalo akakwambia sema 1 2 3, linakuja na ufahamu wake na ufunuo wake, na unapolinena ni Mungu ananena ndani ya roho za watu. Hata kama hatukupeana mikono na wewe, unapoondoka umelishika lile neno, Mungu anathibitika na kufuatilia kwa sababu neno lake limekuja ndani ya moyo wako. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Na usipoelewa hiyo kitu, basi we tukujazia maandiko hayatakusaidia. Jifunze Biblia A to Z, haitakusaidia. Sababu kitakachosaidia ni Mungu anaposhuka. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anaposema huja, sometime ilikuwa halijaja. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo imani inayoondoa milima na kutupa baharini ni kusikia kutoka kwa Mungu. Kama Mungu hajasema, hata kama umekaa na mchawi hapo hawezi kuondoka mpaka usikie lile neno linapokuja kwenye moyo wa mtumishi, moyo wa mtakatifu, na akalisema. Hata kama anaomba kwa lile neno, mbingu zinafunguka. Mungu analithibitisha neno lake. Unaelewa kitu nasema? Nataka kuwekeza vitu vya msingi sana ndani ya roho yako vitakavyokusaidia katika maisha yako unapoendelea. Kitabu cha Zaburi sura ya 16 na ule mstari wa 3, Biblia inaeleza, inasema hivi: watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninayependezwa nao. Sema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninayependezwa nao. Utakatifu. Nataka niongelee kidogo juu ya utakatifu. Juu ya nini ndugu zangu? Juu ya utakatifu. Sema utakatifu. Kwa nini utakatifu? Mungu alipomtoa Yesu Kristo duniani aje azaliwe kama mwanadamu, akue, awe mtu mzima, aanze kumhubiri Yesu Kristo, aanze kumhubiri Mungu kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alitembea katika hali ya utakatifu kwa maana ya kumwakilisha Mungu aliye mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu. Anataka watu wake wawe watakatifu. Utakatifu ni tabia ya Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo bila utakatifu Mungu hawezi kukuhudumia, hawezi kutembea na wewe. Hata kama una kipawa, ni mwimbaji kama watumishi wa Mungu wanaoimba hapa, wana vipawa tofauti tofauti. Hiyo ni jambo zuri, ni vitendea kazi ya Mungu duniani. Lakini jambo moja, kama hawatembei kwa utakatifu, vipawa vyao havitamsaidia. Siku moja huwezi kwenda mbinguni. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya vipawa. Hatuendi mbinguni kwa sababu walemavu wanatembea. Tunaenda mbinguni kwa sababu sisi tu watakatifu. Sema amina kama unanielewa. Huo ndio msingi wa Mungu aliyemleta Kristo. Ukiona vilema wanatembea, vipofu wanaona, angalia maisha ya yule mtumishi anayetumiwa.
Kama si mtakatifu, miujiza yake si kitu. Unaelewa kitu nasema? Mungu anabezi kwenye utakatifu. Alafu Mungu anawakilishwa na wanadamu hao wa damu na nyama duniani, na Mungu akajiproud kwamba yeye ni Mungu wao kwa sababu ya tabia ya wokovu alionao. Si tu wokovu. Wokovu ni hatua ya kumpokea Mungu. Baada ya kumpokea Mungu ukawa na wokovu, unageuzwa, unatembea kuwa mtakatifu, unamwakilisha Mungu aliye mtakatifu. Ndio maana nasema watakatifu walioko duniani, sio walioko mbinguni. Wanaanzaga duniani, maana wamenunuliwa kwa damu ya mwanakondoo ya Yesu Kristo. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Ukija kujumlisha na kipawa Mungu anayechiachilia, Mungu anatukuzwa. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Waebrania. Ndio maana nataka niseme kuna vitu Mungu anataka kuwekeza ndani ya roho yako, itakusaidia sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasemaje? Inasema maneno haya. 12 Waebrania mstari wa 14 na wa 15 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, oh haleluya, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Umesikia hiyo kitu? Uwe na Biblia kwenye simu, uwe na Biblia kama hii, maneno hayo yameandikwa hivyo. Yanasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo hajasema hakuna mtu anayeweza kumwona Bwana akiwa na kipawa. Vipawa ni vitendea kazi vya Mungu anaoviweka kwa mwanadamu. Shetani naye na mawakala wake, shetani ana vipawa ambaye kazi yake huwa anamwigiza Mungu, ambaye kazi yake naye anamwigiza nani? Ngoja nikwambie, shetani kazi yake ana sifa kuu tatu: kuua, kuchinja na kuharibu, si ndio? Sasa imagine akimharibu mwanadamu, akamwingiza mapepo, akamwingiza magonjwa. Sasa mtumishi wake anaponyenyekea, utajuaje? Ananyenyekea, anaenda kuzimu, anapakwa zile nguvu za kuzimu za kumwakilisha Lucifer. Akija duniani anaweza akaamuru hayo mapepo yakaondoka, yakasogea, maana ni mtumishi wao, yakasogea. Lakini sisi hatuambiwi tutatambulika kwa vipawa vyetu. Biblia inaambia tutatambulika kwa matunda yetu, tutatambulika kwa tabia. Kama una wokovu utajulikana u mtakatifu. Haleluya! Unanielewa kitu nasema? Maana bila utakatifu, wana wa Mungu, hakuna mtu atakayeweza kumwona Mungu. Mungu hawezi kujifunua kwako. Mungu hajifunui kwako, hata kama akikutumia kama punda. Anaweza akakutumia kama punda. Punda alimsaidia Yesu kufika Yerusalemu, akatandikiwa mpaka na akatandikiwa na majani na nguo na kanga za wamama. Anaitwa Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Lakini sikiliza, alipunda naye akapata nafasi, akapata heshima, lakini alipofika Goligota, Yesu alibaki mwenyewe, punda hajatambuliwa mpaka milele. Hata kama utatumiwa kwa vipawa, hata kama hizi shuhuda ambao nasikia kila mahali, kija na kanisani, ukiangalia na kwenye Channel 10 kila siku ya Ijumaa na marudio Jumamosi saa 8, kila wakati unaona matendo makuu. Haya ni babaishi na matendo makuu hayo, namwambia Mungu ni ya kwako. Mimi nachojua umenipa tabia ya wokovu ambayo nitembee kukuwakilisha wewe nikiwa mtakatifu. Sema utakatifu. Jesus. Nataka niseme hivi, utakatifu ukoje na tabia za mwilini zikoje?
Utakatifu sio ile jamani, najua mimi nimekuwa mtakatifu. Jamani, mimi mtakatifu eti jamani. Hata nikisukumwa natakiwa niwe mpole maana ni mtakatifu. Ukiokoka unamvaa Kristo. Kristo anakuja na tabia za baba yake. Tabia za utakatifu ni zipi? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 ndio tabia za Mungu zinazowakilisha utakatifu duniani. Biblia inaandika inasema hivi, Wagalatia sura ile ya 5, si ndio jamani? Mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Ni tabia ya utakatifu. Ukiwa na utakatifu utawapenda wengine, utakuwa na amani na watu wengine. Inasema ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, si ndio jamani? Anasema uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa angalia, hiyo ndio tabia ya utakatifu ikoje? Utamwonaje mtakatifu akiwa ndani ya maisha yake? Nasema nimeokoka Bwana. Ndio umeokoka. Lakini tamwonaje Mungu tabia ya kwamba wewe ni mtakatifu? Takatifu sio kujitangaza. Utakatifu unajitangaza ndani yako. Hata kama wewe umenyamaza, watu wataona utakatifu ndani yako. Maana yake wataona tabia za Mungu ndani yako. Sema amina kama unanielewa. Wataona upole, wataona kiasi, wataona uaminifu. Wengine waliokosa uaminifu, kwako utaonekana uaminifu. Sema amina. Wataona kiasi, mambo yote, hata kama unapita pagumu, lakini unakuwa na kiasi. Utaona wengine wakunena mabaya, lakini wewe huwaneni mabaya. Wewe unajikabidhi kwa Mungu akuteteae. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ndio tabia ya baada ya wokovu, tabia ya utakatifu utaijua kwa mtu kwa namna hiyo. Angalia tabia ya mwili ambayo adui ndio anaishikiliaga dunia. Ni Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 19. Nasoma haraka kwa sababu ya muda wangu. Biblia inaandika nasema hivi: basi matendo ya mwili ni hii, ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama alivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nani? Maana si tabia za Mungu. Watu wayatendayo mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni wa namna yake. Kwa hiyo wana wa Mungu, nataka niseme jioni ya leo, mtakatifu aliyejitambua mwenye wokovu wa kweli, majini na mapepo hayawezi kukaa ndani yake. Hata kama yatakuja kwa njia moja, yatatawanyika kwa njia saba. Kwa nini? Nyumba yote safi, huwezi kumwona mdudu anaingia huko ndani. Ni sawa, si sawa? Mungu ni msafi, yuko ndani. Akikaa ndani ya moyo wako na kuambia hivi, hata kama hujasema shetani toka, oh, mwenyewe atasema na majini yake na mapepo, asema oh, hapa kumbe sio kwetu, hapa ni safi, hapa ni kwa mtakatifu, hapa ni kwa Mungu, hapa ni nyumba ya sala. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana anasema watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora. Kwa nini? Kwa sababu jina mojawapo la Mungu mbinguni, pamoja na anaitwa Mesia, anaitwa Niko ambaye niko, anaitwa tabibu mkuu, anaitwa Alfa na Omega, anaitwa mwanzo na mwisho, anaitwa Mungu aliye hai, anaitwa Mungu mwenyezi. Oh, jina lingine anaitwa mtakatifu. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hata wa 3 ndipo utajua Mungu anaitwa nani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanampenda Mungu na wanaishi maisha mazuri, Lakini kwa kuwa hawana utakatifu, shetani naye anasema nyie jichanganyeni, uwe mlevi kidogo, uwe muongo kidogo, uwe na fitina, usisamehe, usifanye hivi. Unajichelewesha. Shetani haogopi hiyo. Hiyo ndio tabia yake. Mungu atusaidie. Ngoja tuangalie Mungu anavyoitwa mtakatifu. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, cha kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila moja alikuwa na mabawa 6, mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Angalia mstari wa 3. Wakaitana kila moja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ni nani? Ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Mtakatifu, mtakatifu ni nani? Ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Ina utukufu ule unajaa wapi? Kwa watakatifu walioko duniani. Hao ndio walio bora, ndio wanaomwakilisha Mungu. Hata kama umekaa kijijini, maadamu mtakatifu, umeupokea wokovu kama mtaji, halafu unatembea kasawa na sheria ya Mungu. Tunda la Roho ni sura ya 5 wa Galatia mstari ule wa 22 mpaka 23. Ukiwa na tabia yote, ukiwa kijijini, hata kama unalala nyumba ya nguruwe, yo unalala pamoja na Bwana. Hata kama unakuwa shambani, hata kama una kaptula moja, una gauni moja, una maisha ya kukaa chumba kimoja, maadamu una wokovu wa kweli, nataka nikwambie Yesu anakuwa mgeni wako, unakuwa pamoja naye. Maana anapokuangalia anasema huyu ni mtakatifu aliyoko duniani, ndiye aliye bora, ninapendezwa naye. Sema amina. Namna hiyo utakuta Mungu anaweka ugo wa ulinzi juu yako kama alivyomwekea Ayubu. Aliwaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Walawi sura ya 19 na mstari wa kwanza, anamwambia Musa hivi, waambie wana wa Israeli hivi, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Halafu akasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 15, anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Utakatifu ni dhamana ambayo Mungu anaileta ndani ya watu wamkuwakilishe. Haitakupa shida. Watu ambao hata kama wanatumika kwa miujiza aliyosema kiasi gani, hata kama sumbe utafufua watu, lakini angalia, usiangalie kufufua watu, angalia maisha ya background ya wokovu. Ndani yangu kama hakuna utakatifu, ndani yangu kama sitembei kwa utakatifu, kama sina ushuhuda mzuri, sikiliza, hiyo ni kiini macho, na hiyo haimsumbui Mungu. Na siku moja watu wataambiwa hivi na Mungu, tulitoa mapepo wengi, tulitoa mafunguo, tulifungua wengi. Mungu atawaambia hivi, siwajui, endokeni kwangu, maana ninyi ni watenda maovu. Ndio maana mtakatifu yoyote Mungu anapomtumia hutaona anajiinua kujipiga kifua. Mtakatifu yote, mtumishi yoyote ambaye Mungu anamtumia, utaona akiona matendo makuu ya Mungu yamefanyika, yanaanguka kama Musa. Analia, anamwambia Baba, nakupisha wewe, nakupisha, maana wewe umetenda kazi hii sio ya kwangu. Sijawahi kuona unafufua mtu, sijakuona mlemavu anafunguliwa, sijaona watu wanapiga kelele na kuzimu inaondoka. Hii kazi ni ya kwako, wewe ni mtakatifu, unajificha. Ujua huyo ndio mtakatifu anamwakilisha Mungu duniani. Sema amina kama unanielewa. Nisikilize, nikwambie hivi, kwa sababu watu hawajafundishwa utakatifu na watu waliompenda Mungu, maajenti wakaandaliwa na kuzimu, wakaja makanisani kama nao wameokoka, lakini ndani yao hawana tabia ya utakatifu, wana tabia ya tamaa, Wana tabia ya kutembea na wake za watu, wana tabia ya kuzini, wana tabia ya kutapeli, wana tabia ya kuua maboma ya watu. Walipokuja wakati mwingine wakaja na hela zao, wakaja na roho ya upelelezi, kujua kipawa ulichowekewa huo unafanya nini ili kiweze kufanyika. Wakaja na roho ya upelelezi kama ya Delila kwa Samson. Walipokuja wakaja kuua zile vipawa Mungu aliyoweka. Wakaja kibinadamu. Roho ya upelelezi ikaua huduma nyingi. Roho ya upelelezi ikaua makanisa, yakabaki makanisa ya dini. Afadhali dini, maana yenyewe haijaamua kuokoka. Lakini ole wako wewe ambao ulimjua Mungu na kutembea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kipawa cha kuona kiliondolewaje? Kipawa cha maombi kiliondolewaje? Walikuja watu kama marafiki, walikuja kama ndugu, walikuja wengine kama watumishi, kumbe ni watumishi feki. Wakaja wakaipeleleza nafsi yako kama kanda wanahitaji msaada wako. Walipojua wakakukamata kwenye ulimwengu wa roho, wakaua kipawa chako, wakaua maono yako. Ulikuwa unaona mbali, ukaacha kuona. Ulikuwa unaomba na unasikia mbingu inafunguka, unaona ukiomba huoni lolote. Ulikuwa watu wana utajiri wao, Mungu akiwaongoza, baada ya muda utajiri ule ukakoma. Kwa nini? Kipawa kile kikaharibiwa, maajenti wakatawala, kwa sababu huwezi kuwaona tena. Adui wa shetani ni vipawa, maana ataonekana katika roho. Kwa hiyo anachofanya, anakuja maajenti wake wanakaa karibu na wewe kama marafiki. Wanaweza wakaja hata na pesa nyingi, wanaweza kaja na mali, wanaweza kaja na ushauri, wakapeleleza kile ambacho Mungu ameweka cha thamani kinachowasumbua kwenye ulimwengu wa roho, wakakiharibu. Walipokiharibu watakucheka tu, wanakupuuza. Ukijaribu kwenda kwa Mungu wako kama Samson, atoke na ile nguvu Mungu aliyompa, akakuta amechelewa, too late. Ndivyo wana wa Mungu wengi wakaachiwa mateso, wakiomba hawaoni tena vitu vya rohoni, na wengine wakaachiwa mawazo magumu, yakageuka yakawa magonjwa sugu katika maisha yao, hawajui wafanye nini. Kwa nini? Walipoacha kutembea katika utakatifu, ama walipotembea kwenye utakatifu, Mungu alikuwa ndio muumba wao, baba yao, maana miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya sala. Kwa hiyo wakaja wakajua, mtu huyu anatusumbua kwenye maombi yake, mtu huyu anatusumbua ufalme wetu, mtafuteni. Wakaja kama wameokoka, wakaja kama wanatoa nabii, lakini wakaua vile vipawa, wakaua nyota yako. Msome Yesu vizuri. Kwa nini bado kanazaliwa kachanga? Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi, ambaye akifanya mwanadamu amekwisha, lakini ili atufundishe leo, anamwambia Yusufu, anamwambia Bwana, hata kama huyu bado hajawa mke wako, lakini mtoto anatafutwa kuuawa, kimbia nenda Misri. Akakimbia nenda Misri, alafu kufika Misri anambia nisubiri mpaka nitakapokuambia wanaitafuta roho ya mtoto amekufa, ndipo nikwambie warudi. Kwa nini? Kipawa kilikuwa kinatafutwa, kipaji kilikuwa kinatafutwa kuuawa. Thamani ya watumishi, thamani ya kanisa ni ule utakatifu. Utakatifu ndio unamdhihirisha Mungu, na ukimdhihirisha Mungu ndani ya watu, ndipo Mungu anapanda vipawa, karama, huduma, baraka zinaachiliwa, na ikiachiliwa, magonjwa, hata kama una ulemavu utakimbia wenyewe, hata kama una kansa itaondoka yenyewe, hata kama una laana zitaondoka zenyewe. Kwa nini? Mtakatifu amepata makao ndani ya maisha yako. Sema amina kama unanielewa watu wa Mungu. Mtakatifu, majini hawezi kuja, yatakuja kwa njia moja, yatatawanyika.
Yatatawanyika. Ndio maana jitahidi sana, jitahidi sana uwe mtakatifu. Najua unampenda Yesu, jitahidi uwe mtakatifu. Biblia inaniambia wale wanipendao na kunitafuta kwa bidii wataniona. Wale wanipendao na kunitafuta kwa bidii, sio kwa ulegevu, ndipo Mungu atajifunua. Na akijifunua utatembea kwa utakatifu. Utakatifu ni Wagalatia 5:27. Tabia za Mungu anazihamisha ndani yako. Hautasumbuliwa na dunia, hautasumbuliwa na janga la corona, hautasumbuliwa na janga la ukimwi, hautasumbuliwa na janga wanaopanga mauti na ajali. Haitakusumbua my friend, kwa sababu Mungu anahamia ndani yako. Akikutazama hivi, oh, kama vile malaika wale wanaounganisha mbawa zao wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu ni Bwana wa majeshi, ndilo jina lake. Na wewe unapokuwa duniani, unapotembea na Mungu, unaweza ukasukwasukwa. Malaika wale wale tena ambao wana tofauti ya majina yao, wanaitwa maserafi, watakuja kwa ulimwengu wa roho. Wakikuona wewe, hawatakuona wewe Esther, hawatakuona Sumbe, hawatakuona askofu, hawatakuona wewe mchungaji, wataona mtakatifu. Na wao Mungu atakuwa ndani yako. Mungu anapokuwa ndani yako, wale malaika wanaokulinda watasujudu mbele yako, watasema mtakatifu, mtakatifu ndiye jina la Bwana. Unashangaa, unasema malaika hao wananisujudia mimi, inakuwaje? Mungu anasema no, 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 sio wewe, ni mimi niko ndani yako, nikitenda kazi ndani yako. Kwa hiyo wananiona mimi ndani yako. Kwa hiyo majini na mapepo hayatasimama wewe. Utasa na ulemavu utaondoka kwako ukielewa mambo haya ambayo Mungu ananipa jioni ya leo kwa ajili ya roho yako na vizazi vyako. Hata kama hamna mtu wa kukuombea, nataka nikwambia upokee wokovu, ukubali kutembea kama mtakatifu, ujikane. Roho wa Mungu aje ndani yako, akufundishe tabia za ungu ambazo utatembea nazo. Ina gharama, lakini nalipa. Wewe utafaulu tu, utafaulu, utaitwa heri. Utafaulu, utaitwa heri. Utafaulu, utaitwa heri. Maana Mungu anasema watakatifu walioko duniani, anasema hao ndio walio bora. Maanake heri ni heri. Oh Lord, thank you Jesus. Una mateso. Nimeongea na mama mmoja Marekani jana jioni saa 3 usiku Marekani. Amenifuatilia kila wakati. Watumishi naotumika nao kaniambia, baba, mtu huyu analia sana. Nikainamisha kichwa changu nikamwomba Mungu. Mungu ananiambia waambie wampe namba yako, alafu kubali kuongea naye, alafu nitaongea na wewe ndani yangu nikiongea ndani yake. Jana usiku nikaongea naye. Amepita mapito. Mtoto wake wa kwanza kitinda mimba kamwisho kakike kana miaka 20 na kwenda na 5 kakaolewa. Mume wake aliyompenda akamuua Marekani, akamuua. Mama yule akapata goita kwa neema ya Mungu, Mungu akamsaidia. Sasa ana uvimbe, ana pressure, amefika mahali hajui afanye nini. Mungu akaniambia ni mauti imetanda kwenye anga lake. Nikamsikiliza Mungu ndani ya moyo wangu, huku nikitetemeka, nikijua Baba, usiposema na mtu huyu, mtu huyu ataangamia. Kama wao wasema Baba, Sema na mtumishi wako ili maisha yangu yasiangamie. Mungu hajawahi kushindwa. Wanadamu ndio wanashindwa, na shetani na mawakala wake ndio wanashindwagwa. Hawana historia ya kushinda, wana historia ya kushindwa. Maana Lucifer alishindwa mbinguni, akashushwa duniani na amewekewa jehanamu ya milele. Kanisa, watakatifu, wanadamu wamepewa kushinda ndani ya Kristo Yesu. Saa ingine ni matisho tu, hata kama amelala kitandani. Nataka nikwambie, ukiyakubali maneno haya ndani ya roho yako, Mungu atatokezea ndani yako. Nikaongea na yule mama akalia, akasema nina kijana wangu hapa Marekani amenunua gari ile semi kubwa la miguu 16, ile anatoka nalo mara ya kwanza pa, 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 ndio anaenda kazini, likachemsha. Wanaosema achemsha unaelewa maana yake rejeta maji yake na injini ikachemsha, kupeleka kwa fundi, ndio hata hajazalisha hata shilingi, anapeleka kwa fundi ndio limeharibikia huko, mara leta hii mara hii. Anasema la miezi 5. Bwana akaniambia mauti imetanda kwenye anga lake. Jesus. Na Bwana akaniambia mtu huyu nitamfungua, nitakapomfungua, maana moyo wake umenipenda, atakuwa baraka na wengi watapata baraka kupitia yeye. Na wewe jioni ya leo nakutangazia, ninapokwenda kuomba hayo mambo magumu ambayo unatamani ungeambiwa yaache hapa ukimbie, usingerudia mwili wako. Leo itakuwa mwanzo wa hayo mambo ya kuondoke kwenye maisha yako. Mungu aliupenda ulimwengu, hata kama ulikuwa na mateso, oh, utakatifu wake, tabia moja wapo ni kupenda. Nasema hata mtu huyu hata kama anijui, hata kama anaenda kwa waganga, jaribu kufikiri yule dada ametoa ushuhuda hapa, asema hakuna mganga ambao sijawahi kwenda. Wanafikiri anaenda kwa waganga kwa sababu amependa kwenda. Wanafikiri hajasomaga Biblia, hajui kanisa, ameingia mlango wa kanisa, sio ajabu amebarikiwa akiwa mtoto, sio ajabu amebatizwa, sio ajabu amejua kila kitu, lakini matatizo yamefika shingoni, akaenda kwa waganga. Kwa nini unaenda kwa waganga? Hajakutana na mtakatifu. Alipokuja mara ya kwanza na ya pili akakutana na mtakatifu. Leo anashuhudia hapa, haoni hata aibu wala haya. Jesus. Inua mikono yako juu. Tamuomba Martha wakati anaabudu taratibu hapa. Martha Komanya, wakati anaabudu taratibu, ninaomba kuna watu wako hapa ambao walipita mapito magumu yakasababisha mawazo mengi, na baada mapito ya muda mrefu ikasababisha mateso na magonjwa. Automatically yakajiumba mateso na magonjwa, ukajikuta ni mtu wa mateso, mtu wa magonjwa. Ukishughulikia hili linatokea hili, ukishughulikia hili unasikia hili. Watu wa namna hiyo utakuwa unatubu, maana huo ni mlango ulipatikana.
Hakuna.
Wakati unatubu na mimi nitakuwa natubu kwa ajili yako, alafu baadaye niombe juu ya uzima, kusiwepo na uhalali wowote juu yako.
Nimechoka na safari.
Kama hujampa Yesu, njoo Bwana.
Sasa narudi.
Na popote unaponifuatilia, Sala hii ya toba itakuhusu na wewe.
Narudi Bwana.
Kwa hiyo njoo Jesus.
Narudi kutoka mbali, Bwana wangu, sasa unikaribishe. Wewe Baba, sasa narudi, mimi narudi Baba, narudi Baba, narudi, narudi Mwokozi.
Njoo, usiogope, wewe njoo.
Njoo mpe Yesu maisha yako, maana wewe ni mali yake.
E Baba yangu,
Sasa
unikaribishe Baba,
sasa
narudi Baba, narudi, narudi, nimechoka na magonjwa, nimechoka na uzinzi, nimechoka Baba, kutoka mbali, nipokee mwenzio Jehova. Sasa unikaribishe. Nimechoka na ulevi, Yesu.
Njoo, usifanye moyo wako mgumu. Njoo na kusubiri hapa kwa jina la Yesu. Adui asikuzuie moyo wako. Njoo, maana unakuja kwa Mungu.
Baba, narudi, nimechoka kunywa pombe mimi, toka, nimechoka na uasherati Baba, sasa unikaribishe Jehova, sasa narudi.
Ninataka nikwambie, sisi ni wanadamu na Mungu ndio alianzisha wazo la kukutafuta roho yako kupitia Kristo Yesu. Kama uko hapa, shetani asikuzuia moyo wako kuja kwa Yesu, maana hujui utakapoondoka shetani amepanga nini juu yako. Nimekueleza watakatifu ndio ambao Mungu anawatamia duniani, hata kama wametegewa na mitego mingapi. Mungu akishamwokoa mtoto wake anataka atembee naye duniani, ndio ambaye atakulinda. Kwa hiyo popote unaponisikiliza kwa njia yote ile, tafadhali ungana pamoja na wapendwa hawa ili umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako kwa sauti kubwa sana inayoashiria moyo wako. Sema Bwana Yesu. Mpaka huko nyuma, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Wewe ulikuja duniani, ukazaliwa kama mwanadamu,
Wewe ulikuja duniani, ukazaliwa kama mwanadamu,
ukanena neno la Mungu
Ukanena neno la Mungu na kutafuta roho yangu
na kutafuta roho yangu ili nikujue wewe Bwana
ili nikujue wewe Bwana
na uweza wa kufufuka kwako.
Na uwezo wa kufufuka juu yako.
Hivyo natubu dhambi zangu,
Hivyo natubu dhambi zangu, Na maanisha kuziacha.
na maanisha kuziacha. Naomba unisamehe dhambi zangu,
Naomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka leo
na kutoka leo namkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani Na kazi zake zote.
Shetani, wewe ni baba wa uovu,
Shetani,
Wewe ni baba wa uovu, baba wa magonjwa, baba wa laana, baba
baba wa magonjwa, baba wa laana, baba wa kuua na kukataa kutoka sasa.
Kukataa kutoka.
Mimi sio mali yako tena,
Sio mali yako tena.
Mimi ni mali ya Mungu sasa.
Mimi ni mali ya Mungu sasa.
Bwana Yesu, naomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima
Bwana Yesu, naomba liandike jina langu katika kitabu cha uzima,
na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Na ulifute jina langu Katika kitabu cha hukumu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu Kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Naomba kutoka leo, Roho wako Mtakatifu aje ndani yangu na juu yangu, upate kuniongoza, niwe mtakatifu
Naomba kutoka leo Roho wako Mtakatifu aje ndani yangu na juu yangu, upate kuniongoza,
niwe mtakatifu anayeongoza na wewe juu yangu, kwa jina la Yesu.
anayeongozwa na wewe duniani, kwa jina la Yesu, Amen. Baba Mungu mtakatifu, angalia, amesema katika kitabu cha Luka sura ile ya 15 na mstari wa 7 na kisha mstari wa 10. Anasema heri mwenye dhambi mmoja anapotubu kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Na mstari wa 10 unasema kuna kuwa na furaha malaika mbinguni wakishangilia kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Baba, asante, likatimia neno lako sawasawa na kitabu cha Waebrania 1 mstari ule wa 14. Anasema, je, hao si malaika waliotumwa kwa wale wanaorithi wokovu? Baba, watoto wako wameurithi wokovu ambao wewe ulikufa na kuchinjwa msalabani, na sasa hawa ni mali yako. Naomba Mungu wa Ibrahimu wafunike na wema wako, wape kukujua na uwezo wa kufufuka kwako, wape kukupenda Bwana. Wawe watakatifu Duniani ambao utatembea pamoja na wao, ukiachilia vipawa vyako na tabia zako ndani yao, wakastawi wakawe mawakili wema duniani. Na asante Mungu, popote watakapotunzwa kiroho kwa uongozi wako Mungu, inua hao watumishi wafae kukuwakilisha duniani, na wayaone matendo yako ambayo Mungu uliwaitia. Na kubariki Mungu, na waachilia mikononi mwako katika jina la Yesu, tuseme amina. Tayari umeokoka, tayari umeokoka, roho yako imeokoka kabisa. Wewe sasa ni kiumbe kipya, kiumbe kipya, ya kale yamepita. Utaondoka ukiwa na ulinzi wa Mungu. Na hata kama kuna vitu vigumu kiasi gani, nataka nikwambie sasa, moyo wako mwangalie tu Mungu, ndipo utaona njia zako Mungu anavyozitengeneza. Anafanyaga njia mahali hakuna nini njia. Aliyeandaa mkutano huu ni askofu wetu yule pale. Nilieleza hata juzi jinsi ambavyo alipokuja hapa Mungu amemleta, alivyoshushwa. Unajua saa ingine watu wana wivu, sijui ni nini, mimi sielewi. Akiona mtu mwingine anaanza huduma, badala umuombee ujue Mungu amemwitia nini hapo, wao wananena mabaya tu, unaenda kudanganywa, hao ni waongo, hao ni sijui hizo hukumu watazipeleka wapi. Pamoja na kumshusha, Mungu anaambia atamdhihirisha, maana amefanya kazi kwa uaminifu, kwa gharama. Mimi naitwa Sumbe bwana. Nataka nikwambie mimi sionjei mboga jikoni wala sipendelei uso wa mtu, lakini utaona hiyo kazi itastawi. Hata kama alianza na watu wengine ambao wachache wakawa sio waaminifu, ni kama wanaenda tu kuchukua alichonacho, wanasema huyu ametoka, alikuwa nje, kwa hiyo anakuja na dola tuchukue. Sikiliza, hawa wanatengenezewa njia, wanaondoka, Mungu analeta kondoo wanaofaa kwa ajili ya kazi yake.
Hallelujah.
Kuanzia sasa kinaeleweka mpaka na kesho kinaeleweka.
Hey.
Kwa nini nimeitiwa roho za watu? Sema amina. Sasa naomba inamisha kichwa chako hapo ulipo. Inamisha kichwa chako. Na kama umepita kwenye mambo magumu, kama mambo magumu, wakati unatubu na mimi nitakuwa natubu, uje hapa mbele. Umepita mambo magumu, ndio maana unasikia mateso sugu. Sugu maana mambo magumu ambaye hata hujui yataishaje. Unaona kama yataisha na mtu, yataondoka na uhai wa mtu, ama yatakuwa mateso, ni kama aibu iko juu yako. Una mateso hayo sugu. Wakati kiongozi anapoimba hapa na kuabudu taratibu, wewe njoo, wewe usiendelee kuabudu, wacha yeye ataabudu, alafu wewe omba. Na wewe uliokoka, kama huna tatizo lolote unaweza kurudi nyuma, lakini kama na wewe ni mgonjwa unabaki hapo hapo. Na kesho nitaombea kwa ajili ya shule na nitaomba kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo naomba hivi, unapokuja hapa, hebu endelea kutubu kwa yale ambayo Mungu alikuwa anaambia watoto wengi wa kwangu wamepita mambo magumu. Walipopita mambo magumu ya kuwafanya mawazo yao hawajui wafanya nini, wakakata tamaa. Walipopita haya magumu, ndipo magonjwa na mateso yalipoachiliwa na maadui. Kama uko mtu wa namna hiyo, endelea kutubu. Baba, katika jina la Yesu, ninaungama mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao wamepita mambo magumu, walipita kwenye mateso na mateso hayo yakawapelekea wao kukata tamaa. Ndivyo ambavyo adui alipata mlango wa kuwatesa, akaleta mateso kwenye njia zao. Wengine wakaua wazazi wao, wengine wakaua watu wa karibu, hawakuwa wafanye nini, wamebaki wanyonge. Hivyo Mungu, natubu kwa ajili yao, natubu na kuungama kwa ajili yao. E Mungu, warehemu Bwana, warehemu Mungu wa Ibrahimu, warehemu Mungu wa Isaka. Naungama mbele za uso wako, warehemu Yesu, warehemu na maboma yao, warehemu na watoto wao, warehemu na vizazi vyao. Kuna vijana wanataka kuoa, wengine wanataka kuolewa. Baba, fanya mlango juu yao, fanya njia ambayo haitakuwa aibu juu yao. Mkono wako Mungu ukawe juu yao, wasaidie Bwana.
You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Get out. Get out.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Mighty name of Jesus.
You are Yahweh. Yahweh.
Get out.
Oh, you are Yahweh.
Mighty name of Jesus Christ.
Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh.
Mighty name of Jesus Christ.
Alpha and You are Yahweh. Yahweh. Oh, you are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Alpha. Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah.
Get out.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Yeah, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
We give you all the glory. We give you all
The glory. We worship you, our Lord.
Give you all.
We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
We give you all the glory. We worship
Who is name?
Anaitwa Clint Muhozi.
Clint Muhozi.
Yes.
Kutoka sasa na kanyaga hii hiyo kansa, hiyo kila utatizo loko huko nalishusha nalikanyaga lisimue, bali tunaangamiza hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Yesu twakupa
Heshima na sifa zote. Ewe Mungu.
Get out.
Jehova twakupa
Na tatizo gani?
Jehova twakupa
Kwa wapi mama?
Na miguu inauma.
Anatembea.
Mwaminifu Baba mweza yote,
Mighty name of Jesus Christ.
una nguvu
The mighty name of Jesus.
wa ushindi.
Out.
Mfalme mwema,
Na kiuno ulikuwa huwezi kutembea. Kiuno
Kiuno kinauma sana baba.
hauwezi kutembea Kidogo.
Natembea kidogo. Uone fimbo hii.
Mpaka iwe na simu fimbo hii.
Eh.
Hebu tembea na hiyo fimbo. Bwana, nifuate hapa. Nifuate njoo. Njoo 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 njoo. Njoo. Njoo nenda. Njoo.
Sifa zote ewe Mungu. Yesu twakupa heshima, sifa
Sifa zote. Ewe Mungu.
Tayari nenda. Pe Yesu makofi.
Heshima
Pe Yesu makofi.
Sifa zote.
E Mungu.
Wapi mama?
Mungu.
Wanne baba, naomba umwambie, yani amelala anavuta havuta kwa oksijeni, analishwa kwa mrija, anakojoa kila kitu. Mimi nimeambiwa na dada moja huko Uingereza, ameniambia mwezi wa 9 mfuatilie mtumishi wa Mungu Usumbe. Kwa hiyo nimekuwa nafuatilia, akaniambia mwezi wa Januari atakuja Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo yule dada sasa yuko Uingereza akapotea, lakini nikawa naangalia na nime subscribe kwako.
Sawa.
Nikasema mama amekaa chini pale miaka 5.
Yuko wapi mama?
Yuko anakaa kwa kaka kule Tandale.
Tandale hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo hawezi kufanya chochote mama.
Hawezi kufanya chochote, amelala, anatumia katheta, kila kitu, yani analishwa kwa mrija, anavushwa dawa, tunaagiza tu nje.
Basi, basi, basi.
Anaitwa Esther Ernest Foi. Nikasema leo mimi nitaenda, nimetoka Msasani, natafuta huko njiani, nikasema nikimkuta mtumishi aseme neno tu, najua mama yangu kwa kweli atapona.
Yeah. Yeah. Shout to Jesus.
Madaktari wanasemaje?
Yaani pale wamefikia mwisho, yani hiyo ni dawa tu,
Ni mradi wanasubiri siku zake.
Siku zake zimeisha.
Na amechoka.
Ya, hawezi kuongea, anakula kwa mrija, anavuta kwa dawa zinagizwa nje maelfu kwa maelfu. Amelala mwaka wa 4 pale nchini pale.
Esther.
Alipiga stroke mara 2.
Esther, naona hii. Mungu hajawahi kushindwa na kitu chochote. Kama unataka mama huyu Mungu ajitukuze na iwe ushahidi kuanzia sasa, hebu simama kwa miguu yako na ujaribu kufikiri ingekuwa ni wewe, alafu watu ndio wanakuombea wewe, ungejisikiaje? Omba juu ya mama Esther. Kama mauti haitokani na Mungu, hiyo mauti ya kumwaibisha, na amezaa vijana wakubwa kama hawa, leo wamekuwa faida badala ale matunda ya watoto wake, leo analala chini. Baba, tazama kijana huyu amekuja mbele zako akilia kwa sababu ametafuta mawasiliano ya kumpata mtumishi wako, ili yamkini yale yaliyoshindikana kwa madaktari, si kwa sababu madaktari walizembea, madaktari wamefanya kila namna kwa sababu wamesomea miili ya wanadamu, lakini jambo hili limekuwa ngumu, na mama mzazi Esther amelala kitandani, kila kitu anajisaidia hapo. Wewe hulituma neno lako hata likaponya. Ninakuomba Mungu wa Ibrahimu, nakuomba Mungu wa Isaka, ninanyenyekea miguuni pako na kutubu, hata kama kuna uhalali wa mauti kwa mama Esther, hata kama kuna uhalali wa kifo, hata kama kuna uhalali wa hali yoyote ya mateso, ninatubu kwako Mungu, ninaungama mbele za uso wako. Umesema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Nami naungama dhambi ya Esther aliyelala kitandani, ambaye mtoto wake yuko hapa. Ninakataa sasa mauti. Mungu, malaika wa kufanikisha uzima wa wanadamu na Roho wako Mtakatifu ashuke, maana unajua hiyo nyumba, unajua kitanda, unajua alikolala. Ashuke saa hii Baba, ukamguse kama alimfufua Lazaro wakati ni mauti ya siku 4 anaoza. Baba, mwinue Esther ambaye mwili wake unatishiwa kuoza, kwa jina la Yesu Kristo afufuke na mauti out, mauti ondoka, kuanzia kwenye kichwa cha Esther mpaka kwenye wayo mguu, mauti yoyote kwa nguvu ya jina la Yesu. Na achilia Mungu atamie nyumba ile, atamia kwa utukufu wako. Na mpaka kesho Mungu takaposimama kwenye viwanja hivi, nitamuuliza mtu huyu ambaye ni mtoto wake atuambie kile ulichofanya, maana najua wewe Mungu umeridhia, kwa jina la Yesu. Na yale ambayo yalikuwa ni mateso, Kuanzia sasa umetupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na kanyagia mateso, na kanyagia laana, na kanyagia kansa, na kanyagia mateso yote nayaweka chini ya miguu, na magonjwa yaondoke kwa Esther. Na achilia uzima wa Kristo kutoka sasa. Uwe huru Esther, uponywe Esther kwa nguvu ya jina la Yesu, wala kusiwepo na kisasi wala malipizi. Na kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo, amen. Kesho ukienda, utaenda nyumbani leo?
Nitaenda, nitafika kwake.
Utafika.
Nitafika.
Nenda mwambie tumeomba.
Ndio baba.
Na pamoja na mimi.
Ndio mtumishi.
Na mkutano tumeomba.
Sawa.
Alafu mwambie tulipoomba, angalia hali yake utakayemkuta nayo.
Amen.
Na kesho jioni hapa nitakusimamisha utuambie badiliko gani ambayo umeliona Mungu amefanya, maana tumemuita na umemlilia Mungu, umekuja hapa.
Amen. Asante baba.
Umeelewa? Utaona changes kubwa sana ya mama yako.
Amen, hallelujah.
Asante. Kwa njoo hapa. Kaa hapa. Mama, unajua yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Ndio mchungaji.
Unajua hayo?
Ndio.
Ukijua hayo, moyo wako usinyong'onyee. Kaa. Wewe ni mtu wa thamani mama. Moyo wako usiharibike. Mungu bado atakuhuisha. Mungu atakuponya.
Amina.
Kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Umeelewa mama?
Ndio.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Maana leo ni siku yangu.
Maana leo siku yangu.
Asante kwa uponyaji.
Asante kwa uponyaji
unaotoka kwako Mungu.
Unaotoka kwako Mungu.
Nami nitakuwa shuhuda.
Nami nitakuwa shuhuda.
Sitanyamaza.
Sitanyamaza.
Nitakutangaza.
Nitakutangaza
kwamba umeniponya kansa.
Maana umeniponya.
Kwa jina la Yesu. Jesus. Get out! Get out! In the mighty name of Jesus Christ. Kukamea wewe cancer. Jesus name. Nakufungua na uwe huru. Naachilia uzima na amani. Naachilia amani nyingi kwenye moyo wako. Naachilia amani nyingi kwenye moyo wako. Na ng'oa uchungu. Na ng'oa nguvu za giza zilizokaa kuleta uchungu na kukuonyesha mauti. Na kataa mauti. Achilia furaha na amani ya uzima. Amen. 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 Mama anafurahi. Mama anamfurahia Mungu. Hebu mpe Yesu makofi. Mama, uzima wa Mungu unaingia ndani mwako.
Amina.
Utaona mateso haya.
Amina.
Na ukiondoka leo, kile ambacho unapenda, Jesus. Mungu anajitukuza juu yao.
Amen.
Wanapendeleaga nini?
Chakula Ndizi, mchemsho wa ndizi.
Chemsho wa ndizi.
Ndio.
Hizi hela hapa kama 60,000. Kawatafutie kitu ambacho wanapenda wazee wale.
Amen.
Tutaonana kesho. Alafu kesho utaniambia wamelelaje, wanaendeleaje.
Amen.
Kawachekeshe tu wafurahi, utaona. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.